Naam, watu wawili akiwemo mwalimu mmoja wanachunguzwa kwa madai ya kupokea zaidi ya shilingi milioni 10 kutoka kwa walimu 21 waliokuwa wakitafuta ajira. Alan Amata na Valerie Jerop wanadaiwa kuwaahidi walimu hao kutoka Baringo ajira ya kudumu kupitia Tume ya Huduma za Walimu TSC. Mahakama ya Eldama Ravine iliwaachilia kwa dhamana shilingi milioni 1.5 pesa taslimu, huku uchunguzi ukiendelea. Ken Geshuhi na taarifa zaidi.
Alan Amata, mfanyabiashara kutoka kaunti ya Kakamega, na mwalimu Valerie Jerop wa shule moja eneo la Mogotio waliwasilishwa katika mahakama ya Eldama Ravine kwa tuhuma za kupokea zaidi ya shilingi milioni 10 kutoka kwa wakazi waliowaahidi ajira ya kudumu kupitia Tume ya Huduma za Walimu TSC.
Of obtaining by false pretenses, conspiracy to defraud, among others, as listed in paragraph 4, various amounts, huge sums in this matter. This money allegedly was given to the suspect by the complainants who had promised to get them jobs from TSC.
Kulingana na idara ya uchunguzi wa jinai DCI, kufikia sasa walalamishi 21 wamejitokeza wakidai kupewa fomu za kuomba kazi ya ualimu, ila wakagundua zilikuwa gushi na ahadi hewa.
Yeah, basically the reports were made in January. And since then, the investigating officer has been trying to trace the suspect. The first suspect was traced at Lumakanda, where he was arrested, whereas the second was traced in Eldoret.
Upande wa mashtaka ukieleza kuwa wawili hao huenda wakatoroka iwapo wangeachiliwa kwa dhamana, kwani familia ya Valerie aliyekamatwa mjini Eldoret ilikuwa tayari imeripoti kutoweka kwake.
It is said that the second respondent's family had actually filed a missing persons report.
Second respondent's family.
Yes. While indeed they were in constant, that is according now to investigations by the AO, they were in constant communication with the family through mobile numbers that are provided there.
As to the issue of being a flight risk, Your Honor, the first respondent is open to strict bond terms.
And therefore the second respondent is willing and ready to hand in her travel documents in order to address the concern of flight risk.
Hakimu Boaz Ombewa aliwaelekeza washukiwa kusalimisha stakabadhi zao za usafiri kotini na kuwaachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 kila mmoja na maelekezo ya kuripoti katika ofisi za DCI Mogotio kila Ijumaa bila kukosa. Haya yanajiri wakati Tume ya Huduma za Walimu TSC imemulikwa baada ya wanasiasa kuonekana kuwa na usemi mkubwa katika kutoa nafasi za ajira kwa walimu. Ken Gashuhi, KTN.
Naam, tuachane sasa na taarifa kuhusiana na Mlungula. Ujumbe wa amani ulionekana wazi.